Ametangaza kutengua uteuzi wa viongozi hao wa mkoa wa Shinyanga jana tarehe 11 Aprili mwaka 2016 Ikulu jijini Dar es Salaam mara baada ya kupokea taarifa ya mwaka 2014-2015 ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na kupokea hundi kifani ya shilingi bilioni 6 kutoka ofisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazotokana na kubana matumizi. Faida Kirumbi anaendelea kueleza.
Kupata taarifa kuwa mkoa wa Shinyanga hauna watumishi hewa, aliamua kutuma timu ya ukaguzi iliyokwenda kufanya uchunguzi, ambapo hadi kufikia jana tarehe 10 Aprili 2016 imebaini kuwepo watumishi hewa 45, huku zoezi likiwa linaendelea katika wilaya mbili za Ushetu na Shinyanga vijijini. Rais Magufuli amesema baada ya kutengua uteuzi wake, Anna Kilango Malecela atapangiwa kazi nyingine. Pamoja na hatua hiyo, Dr. Magufuli ametaka wakuu wa mikoa yote wawafichue watumishi hewa ili waondolewe mara moja, na ameagiza timu inayofanya uchunguzi mkoani Shinyanga itumike kufanya uchunguzi katika mikoa mingine kwa lengo la kukomesha upotevu mkubwa wa fedha za umma. Katikati ya mwezi Machi 2016, Rais Magufuli aliwaagiza wakuu wa mikoa yote nchini kusimamia zoezi la kuwaondoa watumishi hewa wote katika orodha ya malipo ya mishahara, ambapo mpaka tarehe 31 Machi 2016 jumla ya watumishi hewa 5507 walibainika.
Katika serikali niliwapa agizo hilo la kwenda kufanya. Wengi waliitikia huo wito na wakafanya. Na nikiwa Chato nikaona taarifa zikitolewa kwenye vyombo, kila mkuu wa mkoa akitaja watumishi hewa waliokuwa wamepatikana katika mkoa wake. Lakini nilipokuwa nikiangalia kwenye vyombo vile mbele ya waziri wa TAMISEMI, mkuu wa mkoa wa Shinyanga alizungumza yeye katika mkoa wake hakuna mtumishi hewa hata mmoja. Maana yake walikuwa watumishi hewa zero. Nikiwa kule kule nikatoa maagizo waende wakaverify katika wilaya zote za mkoa wa Shinyanga kama kweli hakuna watumishi hewa. Mpaka jana usiku palikuwa pamepatikana watumishi hewa 45. Kwa nini mkuu wa mkoa alizungumza hakuna mtumishi hewa, na wakati palikuwa hakuna adhabu yoyote kama mtu ungezungumza wapo watumishi hewa? Lengo lake lilikuwa ni nini? Na nina uhakika wataongezeka. Nasema kwa masikitiko sana, nimeamua nitengue uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Atapangiwa kazi nyingine alionayo uwezo.
Kabla ya kutangaza kutengua uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na katibu tawala wa mkoa huo, Rais Magufuli ameipongeza ofisi ya Bunge kwa kubana matumizi na kufanikiwa kuokoa shilingi bilioni 6 ambazo zitatumika kutengeneza madawati ya wanafunzi wa shule, na amezitaka ofisi na taasisi nyingine za serikali kuiga mfano huo. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.